You are the Yahweh, the God who was, the God who is, and the God who forever shall be. My Lord, sifa hii zifikie mahali pako kama manukato. Sisi tulivyo, Mfalme Bwana, tumejitoa mbele zako, Mfalme Bwana, ukazungumza na nafsi zetu, Mfalme. In the name of Jesus. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. You know, unajua amen. Amen. The word amen stands for you are agreeing with God. You are moving with God. You are ending with God. And you're not doubting God. Amen? So if you believe in this word, if you believe what amen stands for, can I hear amen? Amen. Are you ready to praise the Lord? Are you ready to praise the Lord? What can I say unto my Lord? All I have to say is thank you, Lord. What can I say unto my Lord? All I have to say is thank you, Lord. What can I say unto my Lord? All I have to say is thank you, Lord. What can I
say unto my Lord? All I have to say is thank you, Lord. What can I say unto my Lord? All I have to say is thank you,
What can I
say unto my Lord? All I have to say is thank you, Lord.
What can
I say unto my Lord? All I have to say is thank you, Lord.
My heart, keep it burning. Give me joy in my heart, I pray. Give me joy in my heart, keep it burning. Keep it burning till the day you come. So give me joy in my heart, keep me burning, keep me burning. Give me joy in my heart, I pray. Give me joy, give me joy in my heart, keep me burning, keep me burning. Hallelujah. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Hallelujah. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the Hallelujah.
Asante, Mungu awabariki. Awatendee mazuri. Pigie makofi jameni. Neema ya Bwana inatosha. Asante praise and worship team. You have done it. Hata malaika juu wamefurahia. Kwa hiyo kama sisi tumefurahia hapa majuu. Sasa nataka kuleta mwenye kutupatia mwelekeo, Pastor Dan, please. Toka hapo endelea.
Praise God. Nashukuru Mungu. Jana ilikuwa siku ya kipekee, ingawaje tulianza on a very low note, tukasikia wengine kurudi nyumbani, but tulipojua ni mtego wa shetani, tukawa pale kwa stage, tukasema lazima tufike mahali tulikuwa tunaenda. Wale tulikuwa si tusimame tuambie Mungu asante. It's a very good number. Amen. Tushukuru Mungu kwa ajili yao. Amen. Nakumbuka tuliambiwa tunaenda kulipiwa madeni mahali pale. Tunaenda kushukuru Mungu juu ametulipia madeni. Na tulikuwa tunaenda kwa sababu mwaka mzima tumekuwa na mambo mengi na tukawa hatuna hiyo masaa mzuri ya kushukuru Mungu. So yesterday we had the time, tukaenda mahali pale, tukafika, tukashukuru Mungu sana. Hata tulishangaa vile Bishop ameimaliza mapema. Tulibaki tukiwa na njaa bado. Hatukumalizia vizuri, but there is always next time. Tutaenda mahali pale juu sasa tumejua ni wapi. Imagine kuenda mpaka pale na kurudi unatumia tu shilingi 300, si ndio? Ingawaje ya jana ilikuwa ni free ride, but next time hatutangoja hiyo ya free. Mungu pia anataka tugharamike, si ndio? Labda hata ndio jana alikuwa anatuonyesha. So next time tutapanga tuende mahali pale. I think tutaanza na haya mwaka. Bishop atatupangia hiyo January, isiende sana kabla hatujarudi huko. Ni mahali pazuri, tuliona hata kuna restaurant. Ingawaje ya jana ilikuwa ni kavu kavu. Siku ingine tutaenda tuombe tumalize tukunywe kachai, si ndio? Alafu tukashukuru Mungu, tulikuwa na wakati mwema, tukarudi tukiwa tuko energized. Najua wale tulienda, it will never be the same. Na ndio maana tuko na hiyo kiu ya kurudi huko tena. So Mungu awabariki kwa kupatikana, na tukipanga next time ujiavail. Juu jana ukweli hakukuwa na excuse, sababu tulikuwa tunapelekwa free, tunalipiwa mahali pale, tunarudishwa free. So wenye tulikosa, Next time tuende. Mungu awabariki sana na nawatakia kila la heri.
Amen, amen. Pigia Yesu makofi, makofi mazuri. Maombi inaendelea, maombi inaendelea.
Baba wetu, Jumapili nyingine tumepata nafasi madhabahuni, tukiingia madhabahuni na watoto wetu mbele zako, tunawakabidhi mbele zako katika jina la Yesu. Tunawaombea ulinzi na usalama wa Mungu juu ya maisha yao. Malaika wa moto akawazunguke mahali pote wapo, watakuwa salama mikononi mwako kila wakati, e Bwana, katika jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kukemea maroho ya kuchukua na kuiba watoto, maroho ya watoto kupotea katika taifa hili tunaifunga katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga maroho ya mikosi juu ya watoto na wote ambao wametawaliwa na roho ya kuchukua watoto wasio wao. Katika jina la Yesu, mahali mnajificha, tunaachilia msako wa Roho Mtakatifu ukawafikie, mkaachilie watoto ambao mmechukua wasio wenu. Katika jina, muachilie watoto ambao mmeteka katika jina la Yesu. Awe ni kijana yeyote, awe ni mtoto yeyote ambaye ako mahali astahili kuwa, tunawafungua saa hii katika jina la Yesu Kristo. Maombi haya yapenye kila kona ya taifa, mahali vijana wamefichwa na kuzuiliwa, tunawafungua katika jina la Yesu. Baba, bariki hawa watoto wote, kuanzia kwa yule mdogo anayenyonya mpaka kijana mkubwa, ukawalinde na ulinde wazazi wao, ulinde familia zao, ukatosheleze mahitaji yao, kusiwe na mtu atapungukiwa na kitu. Kuna wale wanaenda shule, kuna mtafaruku kuhusu shule watakazoenda grade 10 na mambo inaongewa haieleweki. Baba, naomba uprovide school fees kwa watoto na wazazi wao, na waende shule zinazostahili, waende shule zinazofaa, waende katika shule zinazofaa, wakashike pathways ambazo zinawastahili. Hakutakuwa na confusion kwa yoyote, hawatawekwa kwa pathway ambayo hawastahili. Katika jina la Yesu, wasiwekwe kwa mashule iko msituni ambayo hata hawawezi, usalama huko, wawekwe mahali panapostahili. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kanisa tuseme amen. Mungu mkuu mwenye vyote, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa ajili ya baraka na neema yako. Umefika wakati wa kutoa sehemu ya baraka zile umetupatia kukurejeshea wewe. Tunaomba ukazipokee dhabihu hizi, ukabariki kila mmoja ambaye ananyoosha mkono kukubariki na sadaka na fungu zao. Maandiko yale umeweka kuhusu fungu na sadaka, naomba zikatimie kwa watoto wako kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, haleluya. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya watumishi wake. Asante kwa sababu huyu Mungu anafanya tunacheka, sio kawaida. Kama wanaweza simama, simama, na kama uko mgonjwa simama, kwa sababu unaenda kupona. Haleluya. Tunapoenda kuimba huu wimbo, our brother atatuongoza tena mbele za Bwana.
Mwambie Yesu asante tu. Mwambie Yesu asante mchana wa leo. Mwambie Mungu asante tu. Mwambie Yesu asante Baba. Uwepo wake uko hapa. Unaweza pokea chochote. Unaweza pona ugonjwa wowote. Uwepo wa Bwana uko hapa. Uko hapa. Unaweza fanyiwa muujiza wowote. Uwepo wa Bwana uko hapa. Mungu mwenyewe ako hapa. Mwambie asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Anaweza kufungua mlango huo. Anaweza fungua huo mlango. Mwambie Yesu asante. Haleluya. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu kwa kukubali kuwa hapa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Asante Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, mtu aseme amen. Haleluya. 118 mstari wa 24, maandiko yanasema, siku hii ndiyo Bwana aliyoifanya, tuishangilie na kuifurahia. Siku hii ya leo ndiyo Bwana ameifanya. Siku hii sio chifu amefanya, sio president amefanya. Maandiko yanasema siku hii ya leo Bwana ameifanya ili tukaifurahie na tukasherekee. Siku hii ya leo Bwana ameifanya ili upone. Siku hii ya leo Bwana ameifanya ili ufunguliwe mlango uliofungwa. Siku hii ya leo Bwana ameifanya ili upone ukiwa na kansa. Siku hii ya leo Bwana ameifanya ili mitego ya shetani iondolewe. Siku hii ya leo Bwana ameifanya kama uko kiwete utembee. Haleluya! Maandiko yanasema siku hii ya leo, siku hii ya leo Mungu mwenyewe anasema ameifanya ili wewe umefungwa ufunguliwe. Haleluya! Siku hii ya leo Bwana ameifanya ili biashara yako iweze kuinuka. Siku hii ya leo Bwana ameifanya usio na kazi upokee kazi. Siku hii ya leo Bwana ameifanya, Bwana ameifanya, Bwana ameifanya ili huduma yako iinuliwe. Haleluya! Haleluya! Pigia Yesu makofi. Shangilia, shangilia, shangilia. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Haleluya! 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 Asanteni sana, Bwana awabariki. Mnaweza kaa. Bwana anaenda kutembelea mchana wa leo. Haleluya. Anasema siku hii. Yeye ni Mungu anasema. Sio watu wa kwenu, ni Mungu anasema. Ameifanya. Haleluya. Tuende kwa neno kwa dakika chache tu. Mungu anaenda kutembelea kwa njia ya kipekee. Kile kilikukwamisha Bwana anaenda kukiondoa kwa sababu ameifanya siku hii ya leo tu. Naenda kusoma neno la Bwana. Nikiomba Pastor Lea aweze kutusomea kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 30 mpaka 32.
Tusome Pastor Lea kitabu cha Hesabu 13:30 na 32.
Numbers chapter 13 verse 30. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu walipopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari baya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu mno.
Asante Mwenyezi Mungu, jina lako litukuzwe na inuliwe. Baba, niko hapa tu, nijalie neema ukanitumie kama chombo tu. Wacha neno lako ikafanya miujiza maishani mwetu. Nenda ukatende Bwana kulingana na makusudio yako, kwa kuwa Mungu kuna mpango mzuri na sisi. Nitumie kama chombo tu, mimi ni mwanadamu, siwezi Bwana. Asante kwa kuwa Mungu neno lako limenisikia, katika jina la Yesu Kristo nakuamini. Amen. Kichwa cha ujumbe ni roho ya Caleb. Maandiko yanasema, tumesoma, Mungu alikuwa anataka kuokoa wana wa Israeli wakiwa katika utumwa, na Mungu akamuita Musa safari ianze ndio akuje kufika mahali kuna Caleb. Maandiko yanasema akamuita Musa akiwa anachunga kondoo. Kwa sababu gani? Mungu aliona wana wa Israeli wanateseka katika Misri. Mungu akakumbuka agano yake na mtumishi wake. Maandiko yanasema akamuita Musa akasema, utaenda kuokoa watu wangu. Na Mungu alikuwa pamoja na Musa. Musa akasikia wito alioitiwa na akatoka, na Mungu akakuwa pamoja na Musa mpaka akamtuma kwa Farao. Ilikuwa ni ngumu sana kuachilia, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amesema, ilibidi Farao aachilie watu na Waisraeli, na alifanya miujiza. Mambo mengi alikuwa pamoja naye. Mungu alisimama na Musa na wana wa Israeli mpaka wakatoka Misri kwa mateso. Maandiko yanasema wakafika katika mto, Bahari Nyekundu, wakafika imejaa, hakuna njia. Maandiko yanasema wakiwa mahali pale, mfalme akakumbuka kuna watumwa tumewaachilia, kazi haiendelei. Akasema, akapandisha nia yake, tutawafuata hao wana wa Israeli, tutawafuata. Akakusanya kikosi chote, akachukua maminista, akachukua wakuu wa wanajeshi, hata yeye akachukua farasi wazuri wa vita, akawafuata wana wa Israeli. Maandiko yanasema mahali walikuwa wamesimama wana wa Israeli hawezi kwenda mbele, kwa sababu kulikuwa na mto imejaa maji yanapita. Wana wa Israeli wakatazama nyuma, wakaona vumbi, kutazama ni Farao anawafuata. Maandiko yanasema wakaanza kulia Musa, ingekuwaje umetutoa huko tuje kufa jangwani? Hawajui Mungu ako pamoja na wao. Maandiko yanasema walipokuwa, Mungu akaongea na Musa. Mungu akamuuliza, uko na nini mwanangu? Akamwambia, Wingu ikawazuia tena, Farao hawezi kuona wana wa Israeli. Mungu alikuwa ameweka mpaka giza, lakini upande wa wana wa Israeli kulikuwa mwangaza. Huyu Mungu akitaka kutoa, hauwezi zuiliwa na chochote, ukiwa tu unaamini yeye. Maandiko inasema mto ukagawanyika ukasimama kuta mbili, wakatembea katikati. Maandiko inasema walipokuwa wanaongea, walipokuwa wanalalamika, Mungu alimwambia Musa, alimwambia uambie wana wa Israeli wasonge mbele. Mungu akiwa pamoja na wewe, hauwezi kukwama mahali popote. Shida wa Kenya tunaacha Mungu nyuma, ndio sababu tunakwama. Tunaanza safari bila Mungu, tunaanza biashara bila Mungu, tunaanza ndoa bila Mungu, tunaanza masomo bila Mungu, tunaanza huduma bila Mungu. Ndio sababu tunakwama. Lakini wana wa Israeli walianza na Mungu, na ndio sababu walipofika wakiwa mahali pale, Mungu hakusikiza wao. Aliambia Musa, waambie wasonge mbele, kwa sababu alikuwa pamoja na wao. Mchana wa leo, chochote utakachofanya, weka Mungu mbele. Hautakwama kwa njia, hautakwama kwa njia. Biashara haitakwama, kazi haitakwama, ndoa haitakwama, masomo haitakwama, kwa sababu umeanza na Mungu. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema Musa, njia ikapatikana, wakapita nchi kavu, wakapita kwa bahari, kwa mto ulikuwa umejaa, wakatembea, wakatembea, wakavuka mto mwingine. Wana wa Israeli wanaona hayo yote, wanaona vile Mungu amewatetea, wanaona njia imepatikana. Wale maadui wanao wanakuja, wanakimbia, wakiwa karibu kuwakaribia, maandiko inasema Mungu akafanya zile gurudumu za magari zao zikaweza kutoka, wakashindwa watafanyaje, mpaka wao wenyewe wakasema tuachane na hawa watu kwa sababu Mungu anawapigania. Lakini maandiko yanasema wanasema wakiwa wamechelewa. Haleluya! Wakisema hivyo, wana wa Israeli wakiwa wameshamaliza kuvuka, Mungu akamwambia Musa, rudisha tena fimbo kwa mto. Maji yakaingia yakabeba wote maadui. Mungu anapigania watu wake wanapoanza safari na yeye. Mungu anapigania jamii ilipoanza safari na Mungu. Mungu anapigania taifa ilipoanza kuweka Mungu mbele. Usiku ya leo, kama utaweka Mungu mbele, utaenda kumwona kwa hiyo biashara, utaenda kumwona kwa hiyo kazi, utaenda kumwona kwa hiyo huduma, utaenda kumwona. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema wakaondoka, na Musa alikuwa ameambia wana wa Israeli, hao maadui mnaowaona hamtawaona tena. Haleluya! Kwa sababu Musa alianza na Mungu, alikuwa na hakika Mungu nilikuwa na yeye kwa msitu, hawezi fanya tumalizike. Haleluya! Mungu alikuwa na yeye pamoja naye, ndio sababu aliwaambia hao maadui, kwa sababu tuko na Mungu, kwa sababu hii safari sio sisi tuliinuka tukaenda, Mungu alikuwa pamoja nasi. Hawa maadui hawatatuweza, hatutawaona tena. Hivyo hivyo katika maisha yako, chochote unaenda kuanza nacho, hakuna adui atakaosimama. Sema amen. Haleluya. Chochote utakapoanza kuanza ukiwa umemuhusisha Mwenyezi Mungu, hakuna yoyote atakaosimama. Haleluya. Haijalishi ni nini, Mungu anaenda kukupigania vile alipigania wana wa Israeli. Maandiko yanasema hivi, Wakiwa jangwani, Mungu alikuwa amewaahidi wana wa Israeli nchi nzuri ya Kanaani. Wakiwa mahali pale jangwani, Mungu amewatendea miujiza, hawana chakula, Mungu amewalisha na mana. Mungu akaambia Musa, tafuta watu 12 kila kabila, waende kwa ile nchi nilikuwa nimeweka agano yangu na mtumishi wangu, waende wakapeleleze nchi ya Kanaani. Musa akateua watu wakaenda kwa siku 40. Maandiko yanasema watu 12 wakaenda, Caleb na Joshua wakiwa hapo, wakaingia kwa mji hulo, wakaingia kwa hiyo nchi, wakatembea, wakaitafakari vizuri, wakaichunguza, kwa sababu Musa alikuwa amewaambia, nendeni muangalie mchanga iko namna gani, ni kitu gani kinaweza pandwa huko, ni kitu gani na ni watu wa aina gani wanaishi huko. Wakapeleleza kila kitu, wakapata. Maandiko yanasema siku 40, siku ya mwisho ikafika, wakarudi. Lakini wakirudi wakachukua matunda, wakabeba, wakachukua maavocado, wachukua mapapai wakabeba, wachukua maembe wakabeba, kila aina ya matunda wazuri mtu ilikuwa mahali pale, wakabeba, wakapelekea mtumishi wa Bwana vile alikuwa amewatuma. Maandiko yanasema Caleb akaenda akawasema, wakiwa watu wakakalishwa chini, watu wote walitoka Misri wakakaa chini, waelezwe ripoti ya mahali Mungu amewaahidia. Maandiko yanasema Caleb pamoja na Yoshua wakasema nchi ile ni nzuri kabisa, hata matunda tuko nayo haya tuko nayo ni nzuri kabisa. Wakapeana habari yake kamili. Maandiko yanasema lakini kulikuwa wengine 10 wakainuka. Ukiendelea kusoma wakasema hiyo nchi tumeona majitu, tumeona watu wakubwa, tumeona hatuwezi kuingia mahali pale, tukijaribu tutamalizwa, tukijaribu tutakufa. Wakaharibu kila chochote, watu 10 wakaharibu. Maandiko yanasema ukiendelea, maandiko yanasema 14 mstari huo, hicho kitabu 14 mstari wa kwanza mpaka wa 9 ukisoma, maandiko yanasema wakatoa habari mbaya kwa wana wa Israeli, wakatoa habari mbaya, wana wa Israeli wakalia, wakalia usiku mzima, wakangeuka, wakangeukia kina Musa, wakaanza kutafuta watu wengine, wakauliza hivi, kwani Misri hakukuwa kaburi? Kwani jangwani hakukuwa kitu mahali? Unatupeleka huku tuangamie? Na tuko na watoto wetu, tuko na wajukuu, tuko nao. Maandiko yanasema wakalalamika, lakini Biblia inasema wakataka Hivyo ameahidi hivyo, wanataka kuasi. Mungu akasema hawatavuka isipokuwa Caleb na Joshua, kwa sababu Caleb alikuwa na imani. Caleb alikuwa na imani, alikuwa na imani, alikuwa kiongozi shujaa. Kuna watu kanisani wanaweza wakurudisha nyuma. Nimekuja kuambia mchana wa leo, usikubali mtu akurudishe Misri. Haleluya! Usikubali, kwa sababu katika kanisa kuna watu wanaweza kuinuka wakitaka kuwarudisha Misri tena. Haleluya! Usikubali, kwa sababu Mungu ameshaahidi na lazima kile ameahidi anatimiza. Mawimbi yanaweza kuja, lakini haimaanishi Mungu hayuko hapo. Haleluya! Yo, roho ya Caleb. Mtu ako na roho ya Caleb ni mtu anaotia watu moyo, ni mtu anaosonga mbele ya nyuma. Kwa hivyo Wakristo lazima tukakuwe na imani. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa. Hakuna jambo ngumu mbele za Mwenyezi Mungu. Caleb aliwaambia wale watu ni mikate kwetu, hata si maadui, ni mikate, ni chakula. Alikuwa na imani kubwa sana, na hakika ndio sababu aliingia katika ile nchi. Ukiwa na imani kama hiyo, hakuna mlima utakao kuzuia maisha yako. Haleluya! Hakuna kizuizi chochote, hakuna nila itakao kufunga, hakuna chochote. Maandiko inasema mwenye haki ataishi kwa imani, na akisita sita, huyu ni Mungu anasema sina haja na yeye. Na ndio sababu Mungu alipotazama wale wazee walipokuwa na sita sita, Mungu akawatupilia mbali. Haleluya! Mungu akatupilia mbali. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisita sita, sina furaha na yeye, sina uhusiano na yeye. Na ukiwa una uhusiano na Mungu utaenda wapi? Mungu hakuwa na uhusiano tena na wale watu kutoka waanze kujitafutia viongozi warudi nyuma tena Misri. Okay, oh, Mungu mahali amewatoa na vile wamepigana mpaka ameua wanyama, wameua wanyama msituni, uzaliwa wa kwanza kwa sababu yao, na wataka kurudi Misri tena. Maandiko yanasema lazima tukainua imani yetu kama Caleb, tukakuwa na roho ya Caleb, roho ya kuendelea, roho ya kusonga mbele, tusitazame nyuma. Maandiko yanasema tazama, huyu anasema hivyo, tazama, usiyatazame mambo ya kale, usiyatafakari, usitafakari vile haukula jana. Shida ya Wakenya wanaangalia mambo aliyopitia, hawaangalii kile Mungu amefanya maishani mwao, hawaangalii vile Mungu amewawezesha wakaanza biashara. Wanaona leo vile wamekosa customer siku moja, wanaona leo vile wamekosa school fees, lakini watoto wamesoma, wako shuleni. Wanaona leo vile mishahara imecheleweshwa kazini, wanaanza kulalamika. Wanaona leo vile uchumi iko, hawaoni vile Mungu amewapigania, wapea amani, wanalala. Kuna taifa watu walali usiku na mchana, wanazunguka ulimwengu huu, watu walali, wanahama usiku na mchana. Maandiko yanasema Mungu alikuwa pamoja na wao, alikuwa pamoja na Caleb. Lazima Wakenya tukamtumainie huyu Mungu, tukainua imani yetu tukimtazama yeye. Kila kiongozi mahali popote unaongoza, lazima ukakuwe kiongozi mwenye kuelekeza watu mbele za Mwenyezi Mungu kwa imani.
Kwa sababu ukitaka kuendelea, ukitaka uondolewe mitego, ukitaka milima isonge, lazima uamini huyu Mungu na utaenda kumuona maishani mwako. Kabla mwaka uyaisha utamuona Mungu atatembea pamoja na wewe. Utalia tena mama, kwa sababu anaenda kuondolea hao maadui, anaenda kuondolea hiyo mitego, amekupea nguvu ya kupigana na hao maadui. Haleluya, haleluya. Maandiko inasema wakasonga mbele, wakaenda. Mungu akainua Caleb, roho ya Caleb, kiongozi alikuwa shujaa, alikuwa na imani, alikuwa anamwamini Mungu kabisa. Ndio sababu alirarua nguo zake, alikuwa anajua Mungu si mchezo. Alikumbuka kile Mungu anaweza fanyia hawa watu, ikabidi ainame awasihi, kwa sababu Mungu yeye Mungu Caleb anaona kile Mungu amewatendea. Yeye macho yake anaona mbele, haoni story wanaambiwa hapa, ana mahali Mungu amewatoa. Si unaona wapi wewe? Si unatafakari wapi? Familia mingi zinakwama kwa sababu ya malalamishi katika familia, malalamishi katika ndoa, kwa watoto na wazazi, bwana na mke wanalalamika, ndio sababu wanakwama. Hawaoni kile Mungu anawatendea, hawaoni miujiza, wanalalamika kwa vitu kidogo na kinafanya kinakwama, wanakwama wakiwa wanatakikana wasonge mbele. Haleluya! Lazima tutazame kile Mungu ametufanyia kabla hujatamka kitu. Tazama nyuma, Mungu amekufanyiaje? Huyu Mungu anaweza, huwa anapigania watu wake. Huyu Mungu ni wa kipekee. Huyu Mungu alikuwa pamoja na wao. Huyu Mungu anawapigania. Huyu Mungu aliwaongoza mpaka Kalebu akafika ule mji. Kuna vitu alikuwa ameahidiwa mlima,